Tusalimiane, naombeni mseme hizi hapa. Bukoba ngumi ziko wapi? Tusalimiane. Ngumi ziko wapi Bukoba? Tusalimiane. People. Ngumi ziko wapi Bukoba? Tusalimiane. Peoples. Peoples. Ninayezungumza kwa sasa naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema tunaitwa Bavicha. Naomba kwa sababu ya muda na mimi nisafishe njia kidogo na nizungumze na vijana wenzangu wa Bukoba kabla viongozi wetu wakuu wa chama hawajaja hapa kuzungumza na ninyi watu wa Bukoba kuleta ujumbe wa no reforms no election. Jambo la kwanza, ninao ujumbe wa mwenyekiti wetu wa chama taifa, yuko kule gereza la Ukonga. Ameniambia ya kwamba niwaambie vijana wa Chadema Tanzania nzima kwamba msimlilie yeye, jililieni nyinyi wenyewe, familia zenu na maisha yenu. Yeye yuko Ukonga kwa sababu Samia na serikali yake waliamini wakimweka Ukonga no reform no election haitaendelea. Anawataka vijana wote wa Chadema, vijana wa Bavicha na vijana mlio na mapenzi mema na taifa hili, endelezeni mapambano ya no reforms no election, kwa sababu maisha yenu na maendeleo ya taifa hili yako kwenye siri ya mapambano haya ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ndio tufanye uchaguzi. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata msipompigania Tundu Lissu, Mungu atampigania. Kama alifanikiwa kumuokoa kwenye risasi 16 akamtoa hai, hata hiyo kesi Lissu atashinda. Lakini pia nyewe wa Tanzania, CCM inawaona hamna akili. Watanzania tukinyamaza tusipompigania Lissu, watampigania hata wazungu. Bunge la Ulaya juzi limesema kwamba Rais Samia na serikali yako, Rais Samia na serikali yako, muachieni Tundu Lissu. Tulifikiri wazungu wanasema bunge la Ulaya, tulifikiri Rais Samia utalinda haki, utalinda demokrasia, utalinda haki za binadamu, kumbe na wewe ni kama Magufuli, muachie Tundu Lissu. Mara baada ya bunge la Ulaya kusema hivyo, CCM wametoka huko waliko. Ameanza waziri wa mambo ya nje jana amesema sisi ni nchi huru, wasitupangie. Wamesimama wabunge wanasema bunge la Ulaya lisitupangie, na kichaka chao ni kimoja. Wanasema hao wazungu wao wanahubiri mapenzi ya jinsia moja, wasitupangie maisha sisi Tanzania. Sasa mimi naomba kumuuliza waziri wa mambo ya nje Thabit Kombo, mwaka 2018 wakati Makonda anahangaika na masuala ya ushoga mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018 Wizara ya Mambo ya Nje ilitoa tamko kwamba hayo anayofanya Makonda ni mambo yake, sio msimamo wa serikali. Lini mmeacha kuwatetea mashoga nyie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lini? Lini mpaka mjifanye wanafiki? Ndugu zangu watu wa Bukoba na Tanzania kwa ujumla, kwa nini bunge la Ulaya lilikaa kuijadili Tanzania? Kwa nini bunge la Ulaya lilikaa na kuambia CCM mwacheni Tundu Lissu? Kwa nini wamefanya hivyo? CCM wanadhani hatujaenda shule. Sisi Chadema mafala unawatafuta kwa tochi, hakuna fala huko. Bunge la Ulaya limekaa kuijadili Tanzania kwa sababu iko mikataba mbalimbali, yako makubaliano mbalimbali. Nchi za Jumuiya ya Ulaya, nchi za Umoja wa Ulaya zimeingia na Jumuiya ya Ulaya zimeingia na Tanzania. Sasa nitawapeni mfano kwa nini wamekaa kuijadili Tanzania. Rais Samia kwa miaka yake minne aliyokaa madarakani amepokea kwa ujumla katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 amepokea zaidi ya euro milioni 500 kutoka Umoja wa Ulaya kupitia ruzuku, mikopo nafuu na misaada mbalimbali.
Euro milioni 500 ni sawasawa na trilioni 1 bilioni 518 na milioni 750 kwa kipindi cha miaka 4 tu. Hizo hela hao wanaosema wasiwapangie ndio wamewapatieni kwa miaka 4. Nyie CCM na machawa wenu ndio kila siku mnasema mama halali anatutafutia pesa kwa wazungu zituletee maendeleo. Maskini, ukiwa maskini huna kauli, anayekulisha ndo atakuamulia cha kufanya. Wawapeni zaidi ya trilioni 1 kwa kipindi cha miaka 4. Halafu makubaliano yetu na wao ni kwamba ili waendelee kutupa pesa zetu ni lazima kuna mambo tuyafanye. Msipoyafanya ni lazima wa makamanda hapo wa ni wazee alumna, subiri kwanza. Wakikupa pesa, masharti ni kwamba ni lazima ufanye wanayoyataka, ni lazima ulinde haki za binadamu. Usipofanya hivyo, ni lazima wakae kwenye bunge lao kukujadili kwamba tuendelee kukupa pesa zetu au tusikupe. Sasa huyu Rais Samia ambaye anasema hawataki hizo pesa, yeye ndo rais aliyekopa kuliko marais wote. Ndani ya miaka yake 4 amekopa zaidi ya trilioni 30. Hakuna rais alishakopa hela nyingi kuliko yeye. Yako mapesa mengi ambayo Rais Samia ameyakopa na amepokea misaada ya kibajeti na misaada ya miradi mbalimbali. Ziko pesa nikianza kuwasomeeni hapa hatutamaliza. Amepokea euro 726 sawa na takriban trilioni 2 ambazo zimetengwa Tanzania chini ya mpango wa Neighborhood Development and International Cooperation Instrument kwa kipindi cha mwaka 2021 mpaka 2027. Trilioni 2 kachukua Samia kwa hao hao waliomwambia wamwachie Lissu. Mwaka 2024, mwaka jana, amepokea euro 33.12 sawa na trilioni 97 kama ruzuku kwa ajili ya kusaidia mageuzi ya sekta mbalimbali. Amepokea euro 111.5 bilioni 308 kwa ajili ya miradi mitano inayolenga sekta ya nishati na maendeleo ya sekta binafsi. Yako mapesa mengi Rais Samia na serikali yake wanayapokea kutoka bunge la Ulaya, wakiwaambia ni mwacheni Lissu ni nongwa. Kati ya raia wa kawaida. Na juzi niliona video ya polisi wamepata ajali, wako wananchi wanashangilia, wanasema waacheni wafe. Hii ni nchi ya namna gani?
Nini polisi mnafurahia mambo haya? Tunapodai no reforms no election, tunatamani kila mmoja wetu ndani ya taifa letu aunge mkono jambo hili. Wako vijana wanauliwa, wanatekwa. Sisi BAVICHA tunayo orodha ya vijana wengi huku Victoria, huko kijana anaitwa Amani Manengero, yuko ndugu yetu Mkwenye gari. Hao watu wote wametekwa, na kila unayemuuliza anasema polisi. Polisi, tuambieni, anateka vijana wa taifa hili ni nani? Nani anateka vijana wa taifa hili? Mnataka siku wa watu wa Bukoba na vijana wa Tanzania waanze kuchukua familia zenu na nyie? Ndio mnachokitaka? Hatujaamua kufika huko na hatutaki kufika huko. Tunachokisema sisi kama Chadema ni kwamba uhai na maisha ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama BAVICHA tunatamani kila Mtanzania ayafurahie maisha yake. Msiwadhulumu watu uhai, msiwadhulumu watu maisha yao. Leo uhai wa vijana na Watanzania unadhulumiwa na watu ambao tunawalalamikia ni polisi. Kama polisi hamuhusiki, mtu ambaye anayehusika ni nani? Yupo kijana hapa fara mmoja, mwenyekiti wa CCM Kagera, anasema watu wakipotea polisi msiwatafute. Kwa nini hamjamkamata mpaka sasa hivi yuko mtaani? Mnahangaika na Chadema tu, mara Chadema mpite huko. Yaani mimi polisi ni jukumu langu kuchagulia mpaka njia ya kupita. Vijana wa Chadema tunasema sisi ndio waathirika wakubwa. Naomba nimalizie. Wa chaguzi za Tanzania, kila uchaguzi unaofanyika Tanzania tunaopoteza uhai ni vijana, tunaovunjwa miguu na mapolisi ni vijana, tunaoshtakiwa kwenye makesi mbalimbali ni vijana. Mwaka huu tumesema sisi vijana wa Chadema, kusipo kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Na kuhusu huo uchaguzi tutauzuiaje? Kila mtu atamsikiliza Roho Mtakatifu, atakachomuelekeza akifanye atakifanya, ili mradi haki itendeke. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Naombeni sana.